Gani? Akaniambia anataka anal sex. Nikamuuliza, mi hata sikujui na kitu kama hiyo mi sijawahi fanya, sijawahi.
Alikuwa Mgambia?
Eh, alikuwa Mgambia. Msmart tena sana, msmart sana, hata ungesema ni mtu akona hiyo request. Sasa mimi nikashinda anal sex aje na mimi hata sikujui, sijakuzoea. Huyo jamaa aliingia kwa mfuko akanigia 5K. Akaniambia 5K shika, hii ni yako tu ya security, mimi hata sitaki kufanya kitu kama hautaki. Akaniongeza tena 3K, akaniambia 3K nikimpea huku mbele atanigia 3, sasa nitaenda na 8, lakini nikimpatia anal ataniongeza 5, kwa hiyo 3 ataniongeza 2, sasa niende home na 10K. Wewe unaweza kataa 10K?
Siwezi.
Ah, nikajiambia hii nilikuwa na ni day one na 10K ndio inakuwa offered kwa face yangu.
Mm.
Niambia tufanye sasa hiyo shughuli ya sim tu. Wewe vitu sijazoea vitu niliona. Mambo ilikuwa mingi hapo. Tukienda naye alikuwa amebeba bag, akatoa drink, akafungua, akaweka kwa tumblers mbili, akanipatia moja, yeye akabaki na moja, akaniambia tukunywe. Sasa mimi nikikunywa, mimi ni muoga juu hadi nikiweka hivi kwa mdomo ananiekeshea mingi. Sasa mimi nikakunywa tu vizuri kidogo beste, mimi ni kama muzima, mimi sikujielewa, sikujielewa hata kidogo, na nikazima na nikazima na nikazima. Sasa unaona, sasa si nikazima na niko unconscious. Juu mimi vile niliamka nilipataga amenitoa bra, maziwa zimetiririka sana, shindwa tu mtu ndiye alikuwa ananifanya, sina nguo, but kwenda kuketi hivi hivi hapa, mimi nilisikiaga uchungu ingine hapo. Sasa niko na aibu, niko kwa room, siwezi piga nduru, siwezi juu pale kwa room obvious, unajua umepelekana na mtu, si ati mtu alikukidnap akakupeleka pale, unaona. Sasa mimi nikashinda, huo Mgambia hayuko, ameenda na ameenda, nikajikokota tu nikaamka.
Mm. Mm. Na ulikuwa na doo yako?
Eh, niko na 8K.
Mm.
Ameniwekea hapo 8K. Unaona ile 5 vile alisema anaweza kachukua.
Mm.
Nilichukua nikaweka kwa ile long nilikuwa nayo juu nilishuku mtu ataninyang'anya. Sasa ameniongeza zile 3. Hata hizo 3 ameniwekea na madharau. Amezurusha hapo juu nikaa mbili zilikuwa kwa kitanda, kamoja tu ndo kalikuwa chini.
Mm.
Kuamka nikajikokota na ile nguvu nilikuwa nayo, nikienda kwa rooms hapo, nikaenda kwa bathroom nikaoga kwanza, nikalia, nikalia juu sijui ni nini amenifanyia.
You're watching.
Bunyore.
Finest Entertainment TV. Like, share, and subscribe, then ring the bell.
Alright, karibu tena katika Bunyores Finest na leo tuko na story ingine, so touching story, so really for our returning subscribers, for our supporters who have been subscribing to this channel, keep on doing that and keep on sharing our story so that ifikie mahali mtu aweze kusaidika kwa kushare story yake. So guys, wherever you are and you are watching Bunyore Finest, thank you so much and thank you so much. Make sure you share this story, share this story to someone. This story might help someone else elsewhere. So here we listen but we don't judge. We only listen to stories, but sisi huwa hatusemi, huwa hatucharge na huwa hatusemi ati juu umesema hivi ati unakaa hivi, hapana. And we don't charge. So here in Bunyores Finest is where you come and you be free. Yani wanasema sema ikutoke, sema ikutoke moyoni, ukuwe free. Usitembee na kitu mbaya. Ukiwa free unajua unatembea ukiwa sawa. So hapa tuko na mgeni wetu na tutakuwa namjua, atakuwa na share story yake, atakuwa na share her life story, her life story, her real story, her real story. By the way guys, here we don't forge, but it's only real story. Make sure you subscribe, you share and like this story. Hello, hello, mambo.
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shiko.
Unaitwa Shiko.
Eh,
Wow, Shiko, you looking so beautiful manze, uko smart.
thank you. Asante sana.
Smile kako sawa.
Eh, thanks.
Uko sawa sana. Na karibu sana katika Bunyores Finest by the way.
Thank you for hosting me.
I'm so happy to host you here and nafurahia sana kuwa na wewe katika studio yetu ama kuwa na wewe katika Bunyores Finest kwa kujitolea kuja kushare your story. Si tuna support sana na tuna like sana na tunafurahia. Maybe ningeanza kujua, acha turudie tu, umesema unaitwa nani?
Inaitwa Naitwa Shiko lakini naitwa Fanis Wanjiku.
Shiko.
Mimi ni mtoto wa tatu. Sisi tuko watoto 8. Mamangu alikuwa single mother. Sasa kugrow ilikuwa challenging kidogo, ikuwa rahisi hivyo.
So umesema wewe ni mtoto wa Watatu.
Tatu. 8.
Umesaliwa 8.
Eh, Mimi natoka Nyeri County.
Umesaliwa kaunti gani? Umetoka Nyeri County.
Eh.
Na sasa hapa penye tuko tuko wapi?
Eh.
Hapa tuko Nairobi, hapa tuko mahali panaitwa Kiambiu. Huku ndo mimi kuna mahali tu nimejishikilia nalala. Hapa ndo life yangu sasa, mwisho wa kila kitu hapa ndo. Mimi nimesoma kidogo, mahali nilifikia, Mungu alitusaidia. Nimeenda primary school. Primary school nilikuwa shule inaitwa Dr. Livingstone, iko pale Kimathi. Kimathi Estate, wenye wanaijua iko kwa Kamkunji Division. Sasa mimi nilisoma kwa Dr. Livingstone. Kusoma bado ilikuwa challenging. Sina kwamba tuko watoto wengi. Sasa kusoma ilikuwa challenging, but kitu naweza shukuru ni si tulipo wako ka gift ka fruit ka education ako as much as tulikuwa tulipata usaidizi kutoka kwa kanisa, majirani, chief, tulisoma hata kama tulifika form 4. Mi kwanza personally mi nilifika form 3, sikumaliza shule juu ya early pregnancy, teenage pregnancy, ka group tu mbaya tu. Yani ni vile tu mambo ni mingi, lazima usaidie mom home, kuna challenges, wadogo wako wanafaa wakule. Mambo ilikuwa tu mingi tu.
So tuendelee, umesema ukasoma mpaka form 3.
Form 3. Sasa mi primary school yangu yote si kwamba nilienda Dr. Livingstone, nikaenda 1 hadi class 8. Ilikuwa challenging juu lazima ningefukuzwa school nini school fees mara ingine, mambo tu ndogo ndogo zenye zinasumbuanaga na masomo ya mtu huyu, unaona. But through God nikamaliza grade 8, class 8, nikapatanga pass marks zangu zilipita pass mark, nilipata 278 marks na mean score ilikuwaga 500. Sasa unaona ukipita zaidi ya pass mark, hata ukipeleka hizo results kwa church, kuna mawelwisha za ready kukusaidia. Sasa mimi naweza sema nilisaidikia hapo, nikapelekwa shule inaitwa Nile Road Secondary School, iko pale Jericho, kando ya Ofafa Jericho Boys. Yako kidogo ni shule poa juu bado inasaidianga. Sasa mimi hapo ndo naweza sema hapo ndo mimi niliendea high school but sikumaliza.
Reason being?
Early pregnancy.
Early pregnancy. So hebu tueleze hiyo pregnancy maybe ulipataje?
Sasa hiyo pregnancy ilikuwa tu ni ya ujuaji, nimekuambia tu ni kama group tu mbaya, yani kulikuwa na wademu wakubwa kuniliko na mimi sijui kwa nini
Hiyo ndio ilikuwa group yako ya kutembea?
Sasa nakwambia mimi ningeulizwa ningesema mimi na rika zangu mi nilikuwa tu mature for rika yangu. Juu mi kuna vitu zilikuwa niliona zilikuwa explode kwangu na mapema sana kuanzia home. Sisters wangu wakubwa ni wajuaji. Na nakwambia mimi ni watatu sasa nimegrow nikiona ile ujuaji wako nayo. Sasa mimi kwa rika zangu wakikuwa ni wapole, mi naona ni kama wao ni mafala, mi ndio mjanja. Sasa mi nilikuwa na ujuaji tu kidogo, nikaenda kwa group mbaya. Sasa hapo kwa group mbaya ndio
Ukisema group mbaya maybe inamaanisha nini? Kuna mtu aelewi ukisema group mbaya.
Kuna wasichana mang'aa. Sasa mimi nilikuwa na marafiki wangu wasichana mang'aa, tulikuwa wadogo na tulikuwa tunaishi kwa nyumba watu kama 5 hivi. Nyumba ziko expensive by then, zilikuwa 1500. Sasa ndio usecure ka slot kako ka kulala, lazima ukuja na kitu ka 300. Si tunaona.
Usahi una rent ukiwa bado uko shule?
Hapana, sasa tunakwambia shule si nilienda tu shule vizuri. Kufika form 3 kapembe kakaanza kumea kaumang'aa. Ah, tukasumbuana na well-wishers.
Ukapenda to boys to boys.
To boys lazima tulikuwa tunaenda jam session, tunaenda huko tuna have fun, tunaenda huko Florida, tunaenda Nyanza House, tulikuwa tu wasichana wajuaji. Sasa katika harakati kulikuwa tu na maboys bado kwa club, unajua mwezi enda mkiwa wasichana peke yake. Sasa hapo ndo kuna ka mvulana tu kamoja tu kalinifurahisha, tulifurahishana na tukakuwa friends. Kukuwa friends na huyo jamaa alikuwa anaishi Githurai. Sasa mimi nakwambia nilikuja nikakuwa mjuaji mpaka sasa home nikatoka. So unaona tunakaa na friends tunatoleana do ya nyumba. Na niko na bado friends wana mambo mingi juu unajua tuko wadogo, mi ni mdogo kuwaliko na wao ni wakubwa kunishinda. Sasa ilikuwa mtu hata anaweza chukua nguo yako na usiongee. Mtu anaweza kuja achukue food yako na usiongee juu saa ingine au wengine pia kila mtu ameenda kuhustle. Wewe tuseme jana ulienda ukaangukia ukapata mtu akakugedo poa. Sasa si unaona leo utashinda ukifuatana kwa barabara juu at least umesecure ya kesho na ya kesho kutwa. Sasa msee akikaa, mi ni mdogo, sina ID. Mtu anakuja ananidanganya, "Shiko, hebu nigie so mbili nitakurudishia." Ikifika saa ya kurudisha ni matanga. Ukafika mahali nikawa wananidhulumu sana na John wakubwa wangu na the same same thing wanafanya ndo nafanya, and niliona ni kama wananiumiza. Mi nikaona juu kuna ule boy tunakutananga naye jam session na yeye alikuwa kidogo mpromising, yeye alikuwa mrafu kwangu, yeye hata kwanza alikuwa ananigedo Na saa wengine wakiona na nigedo wanakasirika, wanataka tugawane ile do, na mimi naonesha pana, siwezi gawana.
Juu mko gang moja.
Eh, sasa unajua watanipea ka slot ka kulala. Eh, sasa lazima ulipie. Sasa kama lazima kuna kaushuru tu fulani utalipa. Sasa hapo kidogo nikaona madem ananisumbua sana na mimi ni mdogo na sina say. Sasa mimi nika opt kwenda kukaa nao chali.
Hiyo time ulikuwa how old?
Nilikuwa 16 years.
So ukipata ball ulikuwa 16 ama ilikuwa below that?
Nilipata sasa nikiwa 16 years, hiyo form 3.
Oh, tuendelee tu hapo.
Sasa uchali wa ghetto tukameet, tukaendaga tukaanza life na yeye. Tukaanza life na yeye hapo. Imagine mimi nilikuwa sikuwaga na rada na body yangu ati niseme naweza soma science. Sasa tukakaga naye ka 2 months hivyo, love iko, lakini pia yeye hakukuwa chali mdeadly sana. Yeye hata kitu alikuwa anamsaidia, babake alikuwa na garage. Babake alikuwa na garage kubwa sana. Sasa alikuwa mtu wa mkono. Na sasa tunaona akienda job lazima hata kama na kitu. Sasa mimi hiyo tu hiyo assurity ya ati anaweza nige pale pa kudoze na food na tudotoa tunguo nguo siparare hapo jua wengine bado unajua tutaenda tu jam session na tutaonana au maisha inaendelea, kila mtu life yake inaendelea. Sasa yeye hiyo ndio advantage alikuwa nayo, yeye alikuwa amepangwa, tunasemanga kwa mtaa, yeye amepangwa na wazazi, yeye mambo yake si ngumu sana, unaona.
Yeah, ajui shida ni nini.
Yeye ajui tabu ni nini, yeye. Tunasemanga walisalimiaga Mungu na mkono.
Saa nikuulize, tukirudi hapo nyuma kiasi, umesema we ulizaliwa in a family of eight.
Eh.
What made you just utoke kwa hiyo familia, ama kulikuwa na mashida ama wazazi wako walikuwa wanajihusisha na nini?
Home madhangu alikuwa single parent kutu, si tulikuwa wengi, hata kitu inisaidia kidogo ndo nakwambia ni all well wishers. Sisi tulikuwa wote wanasikia, unaona, hata kama tulikuwa watu wengi, madhetu alikuwa juu ni ako peke yake, alikuwa ametuwekea ukali ingine, si tulikuwa tu tunasikia. Hata tungeenda kwa jirani, jirani akwambia keti hapo na usishike kitu, wewe jua tuko tuna disrespect, unasikia tu vile unaambiwa. Sasa kitu yote nisaidia mam ni nini? Hata kuna watu wetu walichukuliwa na majirani. Eh, waliwachukua juu sasa si tuko wengi, kulala tena ni shida, tuko wengi. Mam mara rudi, mam harudi. Hao wengine wakubwa, si nimekwambia sita zangu walikuwa wajuaji, wanaenda wanatuacha sana, niacha mimi responsibility, kuna hao wadogo. Eh, mambo ilikuwa tu mingi mingi.
So wewe ukiwa 16 years old, your mama alikuwa asha raise au wengine, juu wewe ulikuwa watatu au wengine watano. Hiyo time last born wenu alikuwa last born wenu alikuwa na
Hawa nyuma. Last born wetu alikuwa na 3 years. Hiyo hiyo enzi nakumbuka ulikuwa 3 5 7 9, yani nikaa alikuwa anawapiaga miaka mbili miaka mbili, unaona.
Oh, 3 years, hiyo time. Oh.
Sasa mimi kwangu ilikuwa
Na kila mtu na babake.
Sisi tu wasichana watatu wakubwa ndo tuko na baba mmoja, ako na bwana watatu, ni kama 3 3 3 3 na 2. Jua wengine hata wadogo hata wanakwanga tu na rangi zao, nikaa Wauria, nikaa si Wahindi, mi sijaielewa na siwezi mjudge, sijai hata muuliza.
Baba yuwezi juu ni mzazi, Maisha ni yake.
Asiwezi hata. Eh.
So tuendelee. So tuko hapo, mko pale, mko na keja yenu ama mko na chali yako, wanasikia wivu.
Eh, tuko na kakeja. Eh, manze, wanakasirika, mambo yangu inaenda fit.
Ni venye ina big vizuri.
Wanakasirika, Eh. Sasa kukafikanga times kwingine, unajua pia wanaume pia si wazuri sana.
Manze.
Kuna time ingine Sio wote, sijasema wote ni wabaya.
Lakini sio wote. Mimi pia ni wanaume.
Eh, usiogope, si wote wabaya.
Sawa, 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 sawa.
Sasa ni kama tulizoeana tukadharauliana. Unajua mazoeano inaletaga madharau. Sasa kuna time kulinyeshanga mvua kubwa sana.
Mvua.
E, mvua kunyesha, kuna mali nilikuwa nafaa kupeleka huyu sister yangu mmoja mkubwa, alikuwa amenipigia akaniambia nimpeleke mahali yako anasikia poa sana. Sasa kuna ka clinic tulikuwa tuende na yeye. After kwenda hiyo clinic, mvua ikanyeshanga kubwa tena sana. Kunyesha kubwa, unajua mi by then unaona tena vile nilikuwa naishi na huyo chali, mimi sikuwa natoka nje, mimi ni introvert. Mimi sikuwa natoka nje, mimi nilikuwa nakanga tu kwa nyumba, sina kila kitu nataka napewa. Sasa mimi mambo mingi sikuwa nashindanga kutoka nje. Sasa hiyo tukienda na sister yangu, mvua ilionyesha bigi sana. Mvua kunyesha bigi ikanizuia mali nilikuwa nayo sister yangu juu nika distance na ghetto. Ni mbali, tulikuwa huko Mama Lucy huko Kayole. Sasa unaona Kayole na Githurai, hiyo ni distance kubwa tena sana. Sasa mimi nikasemaje, juu mimi ni mtu bado msoo na huyu mtu tumeshaelewana na yeye, hajai kuwa wa vita. Nikasema basi mvua ikiisha nitampigia. He, Wacha 5 ifike mvua iishi, 6 mvua iishi. Saa 1 nikasema wacha nipigie huyu jamaa juu bado siishi peke yangu, asione kama mimi ni mjuaji. Nikampigia tu vizuri, nikamwambia mvua imenifungia, niko place fulani na fulani, hadi nikampatia sistangu mbigi aongee na yeye. Yaani tu ile kuhakikisha tu msee asishuku ati kuna mahali umetoka ujuaji. Sasa si mimi nikamaliza tu vizuri, tukamaliza na sistangu, mimi nikapanda dinga za kwenda Gedho. By the time nafika Gedho ni saa 3:30
Usiku.
Si mimi nikaenda, si ule ni mtu wangu, baby baby, nifungulie nifungulie. Anifungulie anifungulie. Namuuliza kwani rada ni gani? So nifungulie na tumeongea tu na wewe poa. Kuni kwanza nifungulie, nimechoka. Alafu hiyo siku kwanza tukiwa na sister yangu, mimi nilikuwa nasikia kizunguzungu na inakaa inapotea inakaa inapotea. Mimi sikuwa najua rada ni gani. Na hata mwenyewe ananiambiaga, "Muthoni, wewe umenona sana. Kweli wewe shida yako inaweza kuwa ni gani?" Namwambia mimi hata niko tu sawa, niko tu sawa. Sasa hiyo kubisha kubisha, sinaona mtu wangu anakata kunifungula, kulikuwa na madha mengine jirani. Akaniita nikalala hapo. Bwejo alikata kunifungula na nilikata kunifungula na ni mtu tujaibishana. Una mimi vile alinichukua na ukweli ni shida zangu zilikuwa zinanipelekanga pale. Mimi nilitisi na kama si tumegrow tukiwa watu wanasikia. Sasa mimi after kuona huyu chali ananisaidia na hana mambo mingi, mimi nilibidi tu ninyenyekee. Si hatu kwa iage. Mimi nilikuwa nafanyanga tu si hatuna watu, yani nifue nipike hivyo. Yani hizo tu ndo vako zetu. Hakuna kitu kubwa nilikuwa nafanyanga. Sasa akakata kunifungulia, nikadozi kwa madha jirani. Sasa asubuhi kufika tukasikia mlango imefunguliwa. Ule madha jirani akaenda akamdunda, akamzaa ni aje, hata niko na wife yako hapa kwangu, usiku tulikuja tukakubishia, ni kama ulikuwa umelala sana hukusikia. Akasema yeye, aha, hata sikuwasikia, akadanganya kutusikia. Mimi kutoka hivi nikamwambiaje, si nipate kifunguo juu naenda garage, hata mimi nibaki nikioga oga nikifanya mambo zingine. Akaniambiaje, ah, hapana, leo acha niende na kifunguo, kuna gari nafaa kurudishia mtu by saa 3 asubuhi. Hiyo masaa ikitoka ilikuwa saa 1. Ati by saa 3 nikisharudishia gari ndarudi. Si mimi nikakaa tu na umadha. Mimi saa 3 ikafika, saa 4 ikafika, tena ile kizunguzungu ikanianzia. Nikaambia ule madha, mimi sisikii vizuri mwili. Kwa mama juu alikuwa mzee kuniliko na mimi niko na 16 na wale wajuaji tulikuwa tunakaa kwa amenichanua, akaenda kakuja na kitu kutoka kwa chemist. Kavitu tu hivi akanipatia, akaniambia hebu enda ukojoe hapa. Sasa mimi nikashindaje, huyu mama ananigia kitu nikojolee aje? Ah, na mimi nikaenda nikafanya tu vile nimepewa, nimefanya. Kurudi kumpatia kwanza akaniambia, je, Shiko unajua uko na mimba? Nikamwambia mimi sina mimba. Juu unajua mimi sijasikiza mwili yangu sasa iko sure. Akarudi akaniambia, je, unaona hii kitu ikitoka lines mbili hivi, wewe jua uko na ball. Sasa unaona mimi tena ile story ya kulala kwa jirani plus simu ananiambia nimechanganyika times five. Si mimi nipigie jamaa simu, rada, hebu kwanza rudi hivi, kuna kitu tunataka kukwambia, tukiona mkoro mwenye tuko na yeye hapa. Si jamani aseme hapana, niambieni kwa simu, niambieni kwa simu. Tukamwambiaje, wewe kuja ujione na macho tu. So jamaa akakuja kukuja kuona hiyo kitu imetoka lines mbili, yeye alikuwa anajua, mimi sikuwa najua. Akakubali akasema, ah, mambo iko tu sawa. So hiyo hadi juu yako kafuraha, juu anajua ni nini, akanifungulia niingie kwa hao. Sasa kuingia kwa hao tukakaa tukapanga life tena ikarudi, kurudi na ule mjamaa kurudi, si unaona kamimba kanaanza kugrow, kana grow tu kana grow tu. Sasa shughuli za kwenda jam session zimeisha juu mimba ni kubwa tena sana, sijiwezi.
Eh, huwezi.
Ball kufika kitu kama 8 months hivi, jamaa anza tena madevo alikuwaga tu akaanza kuwa kisirani kisirani juu kila saa tulikuwa tukitembea mabeste zake wanamwambia hey, sasa anza kupiga hesabu mingi, mnataka kuongezea ka mtu kwa jeshi mko watu watatu. Sasa hizo vitu ndio akiambiwa kwa barabara zilikuwa zinamfurahisha, lakini tukiwa mimi naye anaanza kuniambia hey, wewe pia wewe na huku unajua safe days lazima ungeacha mimba ingie, yani anataka kunigeuzia, kumbe yeye ni kati tena hataki mtoto na bado ina grow na saa yangu inaenda sasa. Shule huwezi rudi na mimba, huwezi, shule itakujudge, society itakuchekelea. Sasa unaona kufika hapo hiyo tena na hiyo 8 months hivyo, akaanza tena mambo mingi mambo mingi mambo mingi. Siku moja nikamwambia nigingido niende nikabea mtu hii vitu juu masaa inaenda, tuna virai nini tunaanza kwanza hivyo akanipatia do, nikaenda tukapatana na best yangu moja huko jam session, nikamwambiaje kwanza hebu nipelekee Gikomba. Tukaenda naye kwenda nao manzi tena, masaa ikaenda, unaona nimechelewa tena kama ile siku na mimi ni mtu stokagi kumpigia tena ni kam ni rada ndio mimi namaliza vitu na niko na mzigo mingi, si uningoje stage, hata utanibebea zingine kiasi tupeleke keja. Akaanza tena issues. Sasa best yangu akaniambiaje, kuliko Muthoni, kuliko shuka ukaa hivi unateseka, tufanye aje, wewe tuende naye kwangu.
Na so nilikuwa nimechoka, ni mimba ya kwanza, nikasemaje juu mjamaa na mambo mingi, nichukue zile nguo naweza chukua nende nikaweka kwa shiko kidogo ndio nione vile nitasurvive. So, nikachukua vitu vyangu tukaenda nikakaa huko na best yangu, ikafika mpaka point nikajifungua. Kujifungua sasa, si unaona niko kwa wenyewe. Huyo mdem akanihost one month vizuri, hakuwa niletea mambo mingi. Na mind you ananiprovidea kila kitu, hivyo yeye ndo alinishughulikia after kuzaa, kila kitu kila kitu hivyo. Sasa kufika siku huyo mtoto wangu ako na miezi 3, huyo mdem akanikalisha chini akaniambia, "Bush, kaa hapa chini tuongee." Akaniambia, "Mimi wewe ni best yangu, mimi siwezi kosa kukusaidia, lakini mali imefika sasa, mtu ni ajitegemee." Nikamuuliza, mtu anajitegemeaje? Akaniambia itabidi tuingie road. Nikamuuliza, road ni wapi? Akaniambia bidi twende tao. Nikamuuliza, tunaenda tao kufanya nini? Akaniambia twende tao, tukifika tao utajua. Aya, nikamuuliza sasa tunaenda hiyo tao lini? Kulikuwanga kama Tuesday. Akaniambia tunaenda hiyo tao Saturday. Wewe before Saturday ifike, we tafuta nguo smart, nguo fupi na utafute high heels, wewe nitakupeleka twende. Nitakutafutia hadi wig. Mimi nikashindwa mdema ananipeleka wapi. Si Saturday ikafika, akaniambia uko sawa twende. Nikamwambia mimi juu sijui ni wapi tunaenda, nieleze ni wapi tunaenda. Akaniambia acha kujifanya kama fala. Hebu changamka tuende. Si mimi nikavaa ile dress yangu na zile high heels. So hadi sijui kutembea nazo, inabidi ning'ang'ane mpaka nijue. Tukaenda tao. Kwenda tao Stanley Street juu ya safety hao madem pia wengine wako huko ama. So tukaenda tukafika tao. Nikaona
Tao wapi?
Tunaenda Koinange huko kwa
Oh.
Kwenda kufika hivi, hata before tufike, akasimamisha mahali kwa building hivi, akaniambia unaona wale wademu wako pale, utaenda usimame hapo kama hao madem. Nikamuuliza alafu nikishasimama? Akaniambia wewe utasimama hapo utaona kile itafanyika, utafanya kama mademu wengine. Si mimi nikaenda nikasimama kwa line. Imagine so matiti nikawa nataka kuniuma, nimeacha katui, nimechanganyikiwa, nimevaa nguo fupi.
Kakiwa na miezi ngapi?
Akaona miezi 3. Sio kama after 3 months aliambia sasa nianze kujitegemea. Sasa mimi niko hapo nimechanganyikiwa, nguo sijawezana, viatu ni high, niko tu uncomfortable. Tukiwa nimesimama hapo tulikuwa kama mademu watatu, wawili mbele then mimi. Oh, gari kukuja nikaona mdemu mmoja ameenda kwa gari. Kwenda kwa gari kioo ikateremshwa. Dinga tu poa, dinga big. Akaongea na mjamaa, kuongea na mjamaa. Nikaona jamaa amefungua mlango, mdemu akazunguka. Unaona vile unaweza mbona mtu hebu turn around nikuone. Akageuka, he, akapanda gari akaenda. So unaona next ni mwingine then mimi. Mimi nishauliza huyu mwingine, kwani watu wanapelekwa wapi? Ukweli mimi sikuwa najua. Nilikuwa najua ndio kuna kwa narudi, lakini mimi nilikuwa narudi hata kama dating sites hivi. Mnaenda, yani si kitu tu unaenda tu hivi kama nyama kwa buchari hivyo mtu anakuja anachagua. Kumbe ilikuwa iende hivyo. Sasa mimi nimesimama hapo na mdemu mwingine akaniambia wewe tulia, wewe ndio umekuja mgeni. Akaniambia yeye, akaniambia sasa wewe juu wewe ni kama unaogopa sana na sisi, mimi nitaenda na gari. Wewe kama hutaki kwenda na gari, utaenda kusimama pale, kuna zile gari, hizo gari ziko na watu ndani. Nikamuuliza watu ndani wanatakaje? Akaniambia wewe enda tu, sikia wewe si mtoto pia na uache maswali mengi. Kama ulikuwa unajua hujui kile imekuleta hapa, ungeshinda kukuja. Si mimi nikaenda nikapanda kwa gari moja hapo, nikapata wababa wawili nikawasalimia. So mimi ni muoga, wakaelewa watu wakaona wenyewe mdem hata ni kama haelewi ni nini anafanya. Kwenda hapo nikaongelesha nini nini nini, akaniambia unatakaje? Nikamwambia mimi nikajieleza tu nikajieleza juu bado mdem alikuwa ameniambia vile niseme. So mzee akaniambia kaa kwa hii gari twende, hata tu kwenda mbali, tulienda kitu kama 10 minutes, tukaenda tukashuka tukapanda nao mtu kwa room. Kupanda nao mtu kwa room, pale kwa gari tuliongea naye, hatukuongea naye Kiswahili, tuliongea naye English. Kufika hivi kwa hiyo room, akaniambia jina yake, akaniambia yeye ni Mgambia. Aya, akaniambiaje ati yeye kuna request ako nayo. Kwanza request gani? Akaniambia anataka anal sex. Nikamuuliza mi hata sikujui na kitu kama hiyo mi sijawahi fanya, Eh, alikuwa Mgambia.
Alikuwa Mgambia.
Msmart tena sana, msmart sana hata ungesema ni mtu ako na hiyo request. Sasa mimi nikashinda anal sex aje na mimi hata sikujui, sijakuzoea. Nikaanza kusita sita hapo, nikaanza kusita sita, huyo jamaa aliingia kwa mfuko akanigia 5K. Akaniambia 5K shika, hii ni yako tu ya security, mimi hata sitaki kufanya kitu kama hautaki. Akaniongeza tena 3K, akaniambia 3K nikimpea huku mbele atanigia 3, sasa nitaenda na 8, lakini nikimpatia anal ataniongeza 5, kwa hiyo 3 ataniongeza 2, sasa niende home na 10K. Wewe unaweza kataa 10K?
Siwezi.
Ah, nikajiambia hii nilikuwa na ni day one na 10K ndio inakuwa offer kwa face yangu. Nikaichukua, lakini nikamwambiaje, mimi ni amateur, mi utanipeleka pole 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 pole. Tukaenda hapo na Mgambia tukakula na mbele tu vizuri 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 vizuri, dakika kama 10 hivi akafurahi. Na ile 5 akaniambiaje, Ile five nilikupatia hiyo hiyo ni yako hiyo. Sasa hata nimeshakupea juu tushaona na kimwili. Tunajua tu wanaume wanapendanga vitu kama hizo. Sasa si bado pale kuna 5 ingine napiga kichwa yangu. Mimi hata hesabu zangu ni vile nitatoka hapa na hii 10K, mimi hata sitaki 5K. So acha niambie tufanye sasa hiyo shughuli ya sim tu. Wewe vitu sijazoea, vitu niliona. Mambo ilikuwa mingi hapo. Ai, niko na pana. Hii niko very uncomfortable. Nikimwambia mimi niko uncomfortable, akaniambia unaona kwa hiyo 5 nimekupea mimi nitachukua 1 nibaki 4. Nashindwaje tena hesabu una minus badala plus. Umeni promise uta plus. Lakini ananihakikishia nikiacha afanye atanipatia yote ikiwa 10K. Tukasumbuana naye sana, tukasumbuana. Mimi namwambiaje? Basi mimi nimetosheka nia mbele umefanya, mimi ni get you 5 million. Na ananiambia hapana, me I want you to go home with this 10,000. All this money was yours. If you don't want the money, I'm going to, in fact I'm going to take even the 5K that I've given you. Sasa kufika hapo nikaanza kubembelezana. Namwambia hapana, usichukue, usichukue. Tukasumbuana nao mse, tukasumbuana nao mse. Akaniambiaje? Ati sababu nimekataa na ukweli anaheshimu decision yangu, tutakunywa naye drink. Tukienda naye alikuwa amebeba bag, akatoa drink, akafungua, akaweka kwa tumblers mbili, akanipatia moja, yeye akabaki na moja, akaniambia tukunywe. Sasa mimi nikikunywa, mimi ni muoga juu sasa nishaona msee hata kama ananipea drink amekasirika juu sijafanya vile ameniambia sawa. Sasa nakunywa na uoga, nakunywa na uoga, ananiambia drink, drink a lot, hadi nikiweka hivi kwa mdomo ananiwekeshea mingi. Sasa mimi nikakunywa tu vizuri kidogo, beste, mimi kama muzima, mimi sikujielewa, sikujielewa hata kidogo, na nikazima na nikazima na nikazima. Sasa unaona, sasa si nikazima na niko unconscious. Juu mimi vile niliamka nilipataga amenitoa bra, maziwa zimetiririka sana, nashindwa tu mtu ndiye alikuwa ananifanya, sina nguo, but kwenda kuketi hivi hivi hapa, mimi nilisikiaga uchungu ingine hapo. Sasa niko na aibu, niko kwa room, siwezi piga nduru, siwezi juu pale kwa room obvious, unajua umepelekana na mtu, si ati mtu alikukidnap akakupeleka pale, unaona. Sasa mimi nikashinda, huo Mgambia hayuko, ameenda na ameenda. Nikajikokota tu
Na ulikuwa na doo yako?
Eh, niko na 8K. Ameniwekea hapo 8K. Unaona ile 5 vile alisema anaweza kachukua. Nilichukua nikaweka kwa ile long nilikuwa nayo juu nilishuku huyu mtu ataninyang'anya. Sasa ameniongeza zile 3. Hata hizo 3 ameniwekea na madharo, amezurusha hapo juu nikaa mbili zilikuwa kwa kitanda, kamoja tu ndo kalikuwa chini. Kuamka nikajikokota na ile nguvu nilikuwa nayo, nikienda kwa rooms hapo, nikienda kwa bathroom nikaoga kwanza, nikalia, nikalia juu sijui ni nini amenifanyia vitu, mwili yangu iko nje na niko unconscious. Sasa hata nikashindwa sana nini amenifanya. Nikaoga nikashuka huko, kushuka stairs nikaenda nikapata watchman hapo chini. Kwa no watchman nikamuuliza nisaidie, akaniambia nikusaidiaje? Nikamwambia mimi nataka kwenda hospitali. Akacheka, nikamuuliza kwa nini unacheka? Akaniambia ndio ulikuja na Mgambia usiku. Nikashtuka nikashindwaje Mgambia mgani huyo? Nikamwambia mimi ndio nilikuja na Mgambia. Akaniambia hivyo ndo wanafanyanga watu, hivyo ndo wanafanyanga watu, wanakulaga mbele na nyuma. Na siku nyingine acha nikwambie, kama huko unajua huyu mtu ako na hizo tabia, usirudi kupanda gari za mtu. Sasa unaona nani console na vile nilikuwa, akaniuliza kuna pesa ngapi, ati nikuite bodaboda hapa tuende na wewe hosi. Nikamdanganya nikamwambia mimi niko na 2K. Akaniambia nigie thao moja tuende nikuite bodaboda. Kumbe huyo watchman kama pia anakulanga na wale wa Gambia, kumpatia instead of atoke hivi nje aende kwa gate, kuna mali alienda. Kumbe wa Gambia tu akisha kufanya hizo vitu huko juu kwa rooms, juu ni watu si wa Kenya ndo wako huko juu, kulikuwa na Nigeria, wao watu tu ma foreigners. Wakisha kufanyia hapo chini kuna kahoteli, sasa wako tu hapo, hata ukitoka wanakuona tu. Alafu ni hoteli sababu wewe ni mgeni umekuja au ni kama residents, wewe huwezi ingia, ndo anaweza tu ingia. Sasa kukaa hapo nikasimama hapo nikaona huyo watchman akaenda karudi na mzee mmoja. Akaniambia tu mzee amesema tata nibeba na taxi tuende nipeleke hiyo hosi. Asa kwa hiyo gari, unajua mimi nataka kwenda hosi kusaidika juu mimi sijui nini amenifanyia. Juu nasikia uchungu sana. Tukiwa kwa gari tunaenda ananihoji, ananihoji, mimi najiulizaje kwa nini mtu ananihoji? Kumbe huyu mtu wako nao Mgambia, ndio biashara wanafanyanga. Kwenda mimi hata hawakunipeleka hosi, walinipeleka kwa ka chemist hivi kama ka clinic tu tunakuwaga chini ya maploti. Kunipeleka hapo, akaniambia ingia hapo ndani na ujieleze vile unataka. Kulikuwa na mama mwingine daktari. Kwanza Mungu abarikiwe mama sana. O mama aliniongelesha, akanifanyia tu counseling hivyo tu, akaniongelesha, akanihoji, akaniuliza kila kitu, nikamexplainia kila kitu. Akaniambiaje kuna dawa atanipatia, lakini nikitaka kusaidika zaidi niende kwa polisi. Sasa unajua huwezi peleka ule mtu kwa polisi juu hujui jina yake.
Hata ungeniuliza jina yake leo nilishasahau wingi.
You're watching
Bunyore
Finest Entertainment TV. Like, share, and subscribe, then ring the bell.